Karibuni sana, lakini pia happy birthday kwa wote ambao mtakuwa mmezaliwa leo, lakini bado tena happy birthday kwake Dahu Sweetie.
Dahu. Yes.
Bana, by that time tuliwaambia watu kwamba amezaliwa dada yetu, manake leo na siku moja, maana kazaliwa jana, si ndivyo?
Yes.
Yes.
Hivi kazaliwa jana, kazaliwa leo?
Jana.
Ni jana. Kwa maana yake mpaka sasa hivi mtoto ana siku,
Yes.
Moja.
manake ana glow, anakuwa sasa. Nilikupa nafasi muda ule Tifu kaimba, lakini mashabiki backstage wakasema hamna, Tifu kaimba kibabe sana. Ndio maana hapa wakati narudi nikawa nimerudi na ngoma ya Novo, nilikuwa naeka koo sawa, unajua sauti itakiwa itokee huku, wewe unafahamu. Sasa this time mzee, tunaimba tena, pigwa happy birthday to you mara mbili, ya tatu itapigwa happy birthday dia fulani.
Sawa.
Tutarudi kwenye kata keki, tutatulia, tutarudi kwenye topic. Mzee, tumeelewana lakini
Limeisha hilo mzee wa kazi. Limeisha hilo mzee mwenzangu.
Tuko sawa?
Haina noma.
3, 2, 1. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Dahu.
Happy birthday, Dahu.
Happy birthday to you.
Kata keki tule keki na
Keki tule. Wewe kata keki tule.
tule. Hey.
Na
Kata keki tule. Kata keki tule. Makofi kidogo.
Hatari sana hiyo.
thank you, thank
Yes.
Bana, hii keki imekatwa kwa hisia na bonge moja la keki la ngazi zaidi ya 3 in case you don't know.
you.
Na ili kwa sababu tu unajua kwa mtu ajiuliza kwa nini hamna keki jamani, hebu muwe mna huruma. Mwili huu tena masukari sukari ya nini?
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Hawantakii mema.
Yeah, kwa hiyo kuna namna ambavyo unapaswa kumuishi birthday mtu kama Dahu.
Mm. Yes.
Kwa sababu his weight bana zina vitu vyake, mboga mboga, vijuisi fulani fresh, ma vegetable hivyo.
Ma vegetable fulani. Yeah, yes.
Sasa tena mwili huu masukari sukari, mangano ngano, yani ni yeye.
Ya nini mie?
Bana, baki ni business.
Nimeacha.
Dakika ya 10 katika lisaa la mwisho, of course tunayazungumza sana mahusiano, na wakati tunakwenda break, Tifu alikuwa na very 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 fantastic question kwako, akiuliza ukiacha sasa changamoto za kiuchumi, labda jambo gani lingine liliweza kukufanya wewe ukafikiria kutoka kwenye ndoa yako?
Unajua vitu vingine ni personal jamani, sio kila kitu lazima niweke wazi, japo
Hapana bwana. No, yani sio kubaya.
Unajua kuna watu wanakusikiliza, wanataka kujifunza kutoka kwako Dahu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wako Njombe huko, wako Mbeya huko, wako Tanga.
Okay, mimi kiukweli kama unavyojua naitwa Husna, lakini katika mahusiano bwana huwaga yachagui dini, kabila, sijui nini nini. Bahati nzuri au mbaya, niliangukia kumpenda kijana mmoja wa Kilutherani.
Oh.
Kwa changamoto ilianzia hapo.
Hatari sana hiyo.
Hatutaki hapa, hatutaki mchongo.
Hatari sana.
Changamoto ilianzia hapo. Ilikuwa ni changamoto japo sio kubwa sana, kwa sababu ilikuwa kubwa sana upande wangu, upande wa kwake yeye ilikuwa sio kubwa sana, kwa sababu bahati mbaya ama nzuri, wakati tunaanza mahusiano na mwenzangu, tayari wazazi wake, yule babake na mamake walikuwa washatangulia mbele za haki, ila ana shangazi zake, baba zake wadogo, kaka zake ambao alikuwa na uwezo kanao chini akazungumza, wakaelewana, yakaeleweka. Lakini ukija upande wangu mimi, ina maana wakati naanza mahusiano na mwenzangu tunavyoingia huko, alikuwa mimi nilikuwa bado nina mama, ila baba ametangulia mbele za haki, lakini kulikuwa kuna wale waliokuwa na place kiti cha baba Waswalihina.
No. Yes, baba mdogo wale. Okay.
Yes.
Dauni Muislamu sasa.
Yes, mimi ni Muislamu.
Husna.
Husna.
Yes.
Dahu ni jina la sanaa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mwenzangu ni Mkristo, sitaki kumtaja jina bwana mume wangu.
Sawa, sawa.
Na itifaki izingatiwe jamani.
Sawa.
Haina shida, limepita.
Usi anaogopa manyaku
Nyaku nyaku.
Lakini miaka 17 hiyo mtu hata mtu akikuibia ni nini na wewe?
Awe
Si ushamaliza utamu wote miaka 17?
aibe nisijue. Nikijua ni tatizo.
Shughuli yake ni nyingine.
Ni tatizo.
Kweli?
Hivi in case umegundua kuna huo hatuombei, kuna huo wizi, Dau, unaanza kudili na mwanamke mwanaume,
Of course naanza na mume wangu ndani.
mume wako.
Na mimi labda niseme ukweli kabisa kumwogopa Mungu. Mungu kanipa mwanaume ambaye ananiheshimu kuliko hapana, kuliko hata unavyojua unavyoheshimiwa na watu wako.
Acha bana.
I swear. Sijawahi kumkuta hata na message, sijawahi kumuhisia, sijawahi, yani hakuna chochote dalili yoyote aliyowahi kunionyesha kwamba ana mahusiano mengine tofauti na mimi.
Dahu, simu yako ina pattern au ina password
Yeah, ina password.
ya mzee?
Ina password?
Lakini mnazijua, ni kila mmoja anajua password ya mwenzake.
Hapana.
Okay? Kwa hiyo ya kwako ni ya kwako, ya kwake ni ya kwake.
Yaani mimi na mume wangu hatujajiwekea kitu chochote kuhusu simu. Isipokuwa hakuna mtoto anayeshoboka na simu ya mwenzie.
Hata ikiita sometime hapo ana habari ana okay.
Anapokea. Ya kwake kitu anapokea. Lakini kuchukua eti nianze kupekua, niingie Instagram nitoke, WhatsApp nitoke, message za kawaida nitoke. No. Siwezi, sijawahi, na hata yeye mwenyewe hajawahi. Kwanza anakuambia mimi sitaki kukufuatilia. Ukishindwa kujilinda mwenyewe, hata nikikulinda mimi sitaweza.
Chifu bana, huyu Dau bana, sanamu lake lijengwe pale Njombe mjini pale.
Kabisa yani, kabisa.
Yaani kuna namna ambavyo
Lijengwe Makambako pale Mbeya Road, magari ya Mbeya yanapopita Zambia, ya Tunduma waone.
okay, waone.
Yes.
Yani uwe mfano fulani wa kuigwa.
Yes, yeah. Kuna kitu kipo, sio kawaida, kuna kitu.
Yes, of course. Kwa sababu
Wanaonifahamu mimi na mume wangu watakuwa wanajua nini naongelea. Na kama ingekuwa inaruhusiwa hata kumpigia mtu simu hapa watolee ushuhuda ongeweza.
Why not?
No, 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 no.
Yupo on by this time. Yeah.
Yaani kuna mtu anajua mimi maisha mimi na mume wangu vizuri sana, na anajua vile tunavyojua kuvumiliana.
Ni nani? Huyo mtu ni nani?
Ni mtu baki, lakini mtu mtoka kijiji kimoja, lakini mtu ambaye tupo naye karibu.
Okay. Okay.
Anajua mpaka kuna muda anasema hivi, yani mume wako akija kukupoteza atakuwa amepoteza kitu cha thamani sana.
Anyways, shemeji kalala kwani saizi?
Sijajua kwa sababu sijawasiliana naye.
Hebu piga simu kwanza.
atakuwa anasikiliza kipindi bwana.
Naomba ningemwandaa kwanza.
Hapana, atakuwa anasikiliza kipindi najua.
Yaani unajua mimi sidhani kama kuna lolote baya. Yaani tunatamani kumuona ama kumsikia walau kwa uchache tu. Of course, shemeji, unajua ulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Yaani sisi pia tunaweza kuadmire mahusiano yenu.
Yeah. Unajua mimi mume wangu kwanza sio mwongeaji.
Okay?
Ni mpole sana. Ni mtu ambaye hana mambo mengi. Kwa hiyo anajua kwamba nipo kwenye kipindi nimemwaga, lakini kumpigia bila kumwandaa itakuwa not better. Otherwise nipe muda nimwandae for.
Anyways, sawa, usiwaze. Bwana, kupitia 0783882266. Karibuni sana nyinyi pia mtuambie, mnadhani kwa nini ndoa nyingi za siku hizi hazidumu ama mahusiano mengi hayadumu? Lakini pia kupitia ambacho amekizungumza Dahu hapa, wewe una lipi ambalo umejifunza kutokea kwake? Karibuni sana kupitia 0783882266. Utuambie unadhani kwa nini mahusiano mengi ama ndoa nyingi siku hizi hazidumu? Lakini pia kupitia ambacho amekizungumza Dahu hapa, kuna nini umekipata kutokea kwake? Karibuni sana, tuko na nyinyi hapo mpaka majira ya saa 7 kamili za usiku. Cha msingi ni wewe kuandika tu jumbe yako fupi ya maneno, kisha nasi tutakuja kupita nayo ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu kimsingi sisi tunachoamini kwamba kila kitu kimeenda vizuri na mambo yako vizuri kabisa. Anasema okay, asante, text me. Bana, kuna ndugu zako wengi kutokea Songwe na kusikiliza. Asema jamani, kama ingependeza naomba namba za huyo madam, kuna vitu napaswa kujifunza. Jamani, mke wa mtu huyo, mke wa mtu.
Jamani, miaka 17 huyu kuna ndoa.
Yes, kama kuna lolote nenda Instagram. Hebu ambie ambavyo unapatikana Instagram.
Ya, kama unahitaji kunipata ama kupata ushauri wangu kuhusiana na mahusiano, kwa sababu ndio mada iliyotuweka hapa mezani, naomba unicheki Instagram, ni DM tu, naitwa dahu_sweetie.
Yeah, sure.
Hata yeah.
Dahu underscore, yani kale kamshare ka chini, sweetie a.
Yes. Yes. Na Facebook ukiandika Husna Mtamike Unanipata moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Facebook ni Husna Mtamike.
Yes.
Bwana sawa, karibuni sana. Hii sweet ya utamu, sweet ya nini?
Basi tu yani ndo ni jina ambalo mume wangu anapenda kuita my sweetie.
Acha bwana.
Kwani sweetie ni utamu eh?
Serious yani my sweetie. Yeah, taste nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo akisema my sweetie ina maana
Utamu
Ladha nzuri.
utamu wangu.
wangu au ladha yangu nzuri.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikaipenda nikaamua kuiweka kwenye AKA yangu hiyo. Yeah.
Okay, DAHUU Sweetie.
Okay.
Nime represent nafasi ya mume wangu, jina analolipendaga.
Okay.
Yes.
Hatari sana. Ushawahi kumpiga mumeo?
Oh, kwa nini?
Maana kuna mtu hapa ananiambia amekuchungulia YouTube asema mbona kama anaonekana anapiga mmeo, ndio maana mume wake alikuwa mpole.
No, sijawahi, hata yeye hajawahi nipige. Hatupigani sisi. Kwani si mabondia?
Katika miaka 17. I know you never know. Kuna zile misunderstanding sometimes.
Kitu gani ambacho hakiongeleki? Unajua yanazungumzika, ukijua kusema neno samahani, hakuna bifu.
Mambo yanazungumzika.
Alafu kuna unajua Bplus, neno samahani ni neno moja zito sana.
Ni dogo lakini na ujumbe mzito.
Lakini watu hawalipi nafasi.
Yeah.
Yako mawili, kuna samahani alafu kuna
Yako matatu,
Asante.
yako matatu eh?
matatu. Samahani, asante.
Asante.
Shinifahamu eh?
Naomba.
Naomba.
Kuna watu nasikia nipe kitu fulani.
Hata kama mume wako kusema nipe hela, no, naomba pesa. Kuna kauli nzuri, yani hata kama yuko anataka kukunyima anatoa.
Dahuu ni mwigizaji.
Yes.
Unajua tunasikia sana mtaani wanasema bwana ukitaka upate stress ishi na msanii
Especially Bongo Movie.
Bongo Movie, yani ni watu fulani ambao wanaonekana kama wewe mwezaji, yani miaka 17.
Juu sana.
Yani of course hiyo miaka 17 sio kwamba nilikuwa kwenye sanaa. Sanaa sijaanza muda mrefu sana na siwezi kusema nimeanza lini. Ni personal issue. Kuna watu watakasirika, mbona wewe umeanza juzi tu wacho.
Okay.
Ila niongee ukweli wa haki kwamba sio bongo, sio kila aliyopo kwenye kiwanda cha filamu ni mtu ambaye ana matabia ya ajabu. Sio kweli.
Sio tu filamu, in short, tasnia nzima ya sanaa hatujawahi kuaminika.
Mbona ya sanaa
Yaani kiukweli wote, sio tu nyinyi.
nasema
Yaani ukifanya sanaa, hii arts ama hii entertainment industry, uwe mwigizaji, uwe mwimbaji, uwe DJ, kama sisi hapa presenters, kiukweli sisi tunaoishi nao wana macho mengi mengi, na kuna namna ambavyo wanatutazama, wanaona kama vile watoto kama si watu wa kawaida, yani kwa sababu tunakutana na watu wengi.
wanajiongeza vya kwao.
Wa mashaka yao ni kwamba itafika time tutaanza kuwa wasaliti na vitu kama hizo. Sasa kumbe wajui hizi ni kazi kama kazi nyingine.
Yes.
Yes.
Mtu anayeamua kufanya usaliti hata akiwa mama ntilie, hata akiwa baba paroko, hata akiwa fundi cherehani, wherever, anayeamua lake anafanya lake kabisa.
Mchana kweupe.
Ya, labda kwa kuongezea hapo kidogo, wanasema kwamba tabia ya mtu ni makuzi yake. Kuna watu wanaswali, wanavaa mahijabu, wanaficha wangana macho tu, lakini wanafumaniwa.
Sure.
Wanashinda ndani, yani hadi sokoni anaenda mume wake, lakini still anakuja anafumaniwa, still anakuwa na mahusiano ya nje. Sema sasa tofauti yetu ni kwamba kwa sababu sisi tunaonekana sana, ndio maana hata kama ana kitu kadogo kafanya mtu mmoja tunajumuisha wote kwamba hawa wale wale, kumbe sio. Mimi wakati naanzaanza tu sanaa, kuna mtu aliwahi kumfuata mume wangu akamwambia kwamba umeweza vipi kumruhusu mwanamke aingie kwenye kiwanda cha kujidhalilisha, cha uchafu, cha kila aina. Lakini mume wangu alimjibu jibu zuri sana ambalo mimi alivyokuja kuniambia nilipenda. Akaniambia unahisi kwamba huyu mwanamke mchafu, huyu mjinga nini nini, nikimwacha hapa nyumbani hatofanya huo uchafu wake? Unahisi kwamba mimi sipati muda saa nyingine nikatoka nikamwacha akawa free peke yake akafanya huo uchafu wake? Na akamuonyeshea mfano, akasema kwenye hiyo kazi ambayo ameingia mke wangu kuna watu wengi, watu wazima na waona pale, unataka kuniambia na wao pia wamepitia huo uchafu mpaka pale walipo? Mpaka naweza akamwonyesha mfano. Mimi ninamwambiaga mume wangu kila siku, mimi mume wangu kuna mama mmoja ambaye nampenda sana, anaitwa Mama Idaya Njaidi. Yaani anani inspire sana. Mama Idaya Njaidi ni mama na ni mke na ni mama wa familia mwenye watoto.
Na ni mimi niseme.
Yes, na ni bibi. Ameanza sanaa muda mrefu sana, lakini mbona hatujawahi kuona skendo zake chafu?
Wakina Bimwenda, mbona tujai kuona skendo zao chafu?
Alafu kwenye huyo Hidaya pia familia yake yote ipo kule.
Ipo kwenye sanaa.
Kina Othman Njaidi wale.
Yes.
Umeona, of course kuna huyu mwanae pia sasa hivi anafanya fanya vizuri.
Yes, Othman.
Yes, kwa hiyo Patrick, yeah.
Anaitwa Patrick, yes. Yeah. Kwa hiyo ile ni kitu cha kwako wewe mwenyewe upo nacho ndani yako, hata kama usipokuwa upo kwenye kiwanda cha sanaa, huwezi kuacha kufanya hivyo vitu kama unapenda. Na hata wao wanaovaa sijui nguo uchi, yani tena mimi naweza nikawapa hata faida nyingine. Pale mama yetu Hidaya Njaidi saizi ametufungulia grupu linaitwa UWAWATA, chama cha wasanii wanawake Tanzania. Kile chama kinasimamia misingi mizuri ya wanawake wa Tanzania na kufundisha nidhamu ya hali ya juu. Sasa hivi mtaona mabadiliko makubwa sana kupitia iko chama, kwa sababu wanatufundisha kila siku swala la kujistiri, kujiheshimu na kujitambua pia, kwa sababu sanaa, kipaji ni kazi. Umenielewa? Kwa hivyo vitu mimi nadhani binadamu inabidi ifike kipindi waachane navyo, waache fikra potofu.
Okay.
Umeongea kwa hisia?
Yes. Yeah.
Sio kuna kitu gani hapo? Umeongea kwa hisia sana.
Nimekwazika kwa sababu wanatufanya watu watuaminike, hata wakwe zetu huko wakiwa na yeah.
Yeah, wanakuwa na mashaka.
Wa msanii.
Bwana, kupitia 0783882266 endelea kutuandikia jumbe yako fupi maneno kuhusiana na kile ambacho umekisikia kutoka kwake dada yetu hapa DAHUU Sweetie. Karibuni sana. Hivi Dahu, katika hali ya kawaida tu ushe kumtuma mume wako sokoni labda?
Yes. Mara nyingi.
Acha bwana.
Yaani sio kumtuma tu sokoni. Hata saa nyingine naweza nikaa sijisikii kupika, ambia mume wangu natamani kula ugali na samaki.
Kwa hiyo mume kwenye hilo pishi ni mbadi sana.
So hilo tu, mume wangu mimi amelelewa na mamake wa kambo. Wakuwa wanapewa, unarudi shule unakuta chakula kijapikwa, wanapeana zamu ya kupika. Kwa hiyo ni fundi kwenye mapishi.
Kwa hiyo
Yuko poa kwenye masuala
Yeah, kwa hiyo siku nikiwa na mood ya kula, yeah, nikisikia mood ya kula msosi wa baby, nampigia baby, natoka location, I'm so tired.
ikija swala zima la diko.
Tengeneze kitu fulani. Sababu sijui yuko nyumbani uko free.
kwa hiyo unafika na kuta mzigo kwa mezani pale.
Kwa hiyo sio unapomwambia akupikie na maana si lazima aende sokoni. Akanunue mazaga, arudi nyumbani andae apike, hivyo na saa nyingine hadi kulishwa nataka. Kwani shilingi ngapi?
Acha bwana. Na kwa upande pia sometimes nguo huwa anakufuliaga.
Tena mimi unaona hii ni kwa sababu ya kufua. Mume wangu anajua na shida hiyo.
Okay.
Si mara nyingi anafua yeye akiwa free.
Acha bwana.
Sio kwamba eti kwa kumtuma kumwamrisha, kwa mapenzi yake yeye mwenyewe.
Ishawahi kutokea siku moja anafua alafu mawifi wakatokea maeneo yale pale labda.
Sina mawifi wa shamba. Mawifi zangu wote wasomi.
They're very smart.
Smart sana. Na miaka mingi na mume wangu, lakini sijai gombana na mama mkwe, shangazi wakwe wala mawifi zangu. Yaani hakuna anayefuatilia kuhusu sisi. Na kwanza wananipenda. Sababu wanajua mimi najua kumvumilia ndugu yao. Yes.
Hatari sana.
Yeah.
Bwana, by the way ni kitu kizuri na of course tunazidi kujifunza vilivyo vingi sana kutokea kwako, na hii ni picha kubwa sana. Kuna wasichana wanakusikiliza sasa hivi Dahu. Moja kati ya tabia ambayo mabinti wengi siku hizi wanaamini ni kutoka na wababa watu wazima, hata ikifika point ya kufunga nao ndoa wako radhi. Hawawapendi, lakini target yao ni kwenye kupata pesa. Wenyewe wanakuambia natafuta mtu wa kumzika, ndo kauli zao mjini. Maanake atafuta kibabu fulani hivi aingie nacho kwenye ndoa, wanachoamini wao huenda akawahi kufa yeye akabaki na mirathi na vitu kama hizo, alafu akaendelea kula bata, maisha yakaendelea.
Akabaki na mali.
Mabinti wengi wana hiyo mentality sasa hivi, wanaamini tafsiri sahihi ya mwanaume kwao ni pesa. Lakini pia lipo kundi la watoto wa kiume ambao pia na wenyewe wanaamini tafsiri sahihi ya mwanamke ni hela. Wao wanajikita kwa mama watu wazima. Hii trendi ya namna hii, kwanza weka Dahu, una lipi la kuzungumza?
Mimi labda naweza nikasema kwamba kwa tafsiri hiyo uliyoiweka wewe kwamba wanaolewa kwa ajili ya kufuata pesa au wanakuwa na mahusiano na watu waliowazidi kwa ajili ya kufuata pesa, ama itokee kwamba atangulie kufa alafu hawajui tu, unajuaje kama utatangulia wewe? Hilo ni la kwanza. La pili ni kujipotezea tu muda wao wao wenyewe na kujinyima raha wao wenyewe. Unajua raha ya mapenzi bwana, uishi na mtu umpendaye.
Kabisa.
Yaani unakuwa una feel, yani kuna vitu tu unakuwa automatically tu una miss miss kila saa unataka awepo hapa karibu karibu. Lakini sasa kama unaishi na mtu akiwepo unaona kama umekaa na takataka, akiondoka unatamani asirudi.
Alafu una pretend. Kwa nini? Una enjoy nini saa ya mapenzi?
Mkwanja mama, mkwanja.
Pesa, kwa nini wasifanye kazi watafute pesa? Kuna lazima gani ya kutumia njia hiyo kujipatia pesa? Mbona kuna njia nyingi za kujipatia pesa? Kwa nini wasijitume? Kwa nini wasijihangaishe, wasijishughulishe? Halafu unakuta binti ni mdogo kabisa, anaenda kuishi na babu huyo ambaye labda hata yeye kumwita babu bado, anaenda kudate naye. Ni kitu ambacho mimi nadhani ni malezi mabaya kuanzia sisi wazazi, kwa sababu kama mimi mzazi wangu, mimi mzazi nakuona unatoka na ule mtu, afu unakuta mzazi mwingine anachangia kwa sababu si anaona kuna vihela vinarudi nyumbani pale, ana support tu mtoto wake anachokifanya. Mimi nadhani huo ni upumbavu, ni kutoelewa, ni kutokuelimika na ni ujinga, kwa sababu yule babu atakavyokufa sawa, utabaki na hizo mali zake, alafu mwisho wa siku
Tatizo hilo.
hamna chochote ulichofaidi. Hizo hela mwisho wa siku unaweza kuona ukashindwa kuzicontrol mwenyewe, aliziweza kuzicontrol zikaendelea kuwepo, lakini wewe ukaachiwa ndani ya muda mfupi kikaisha kila kitu, ukabaki tu kuchekwa. Alikuwa anaishi na babu yule, alikuwa anaishi, hauja enjoy hata maisha. Ndio mwanzo huko sasa anakuwa na huyu babu kwa pesa, anakuwa na kibenteni nje kwa ajili ya kumfurahisha. Mwisho wa siku anaenda kuvuna nini kama sio maradhi? Kwa mimi nadhani hii dhana ya kusema kwamba unakuwa na babu au mama mtu mzima ili ukanufaike mali zake ama pesa zake wakati huna mapenzi naye, yani hii dhana ingewezekana hata serikali ingewekea sheria kidogo, kwa sababu vizazi vyetu vinazidi kuharibika. Hata hao ambao hawapendi wanaiga kupitia ambao tayari wameshaanza kufanya hivyo vitu.
Una mtoto wa kike?
Hapana, mimi na watoto wa kiume wawili.
Wa kiume tupu?
Yes.
Sijajua kabila lenu lina zile taratibu ama zile tamaduni za kuwapeleka mabinti unyago?
Sisi kwetu hatuna ile kuwacheza sijui ngoma kuwapeleka unyago, no, lakini sisi tuna ile binti akishakuwa ile kwamba ameshafikia utu uzima, anachukuliwa anahifadhiwa sehemu kwa ajili ya kupewa mafunzo mbalimbali. Anakuwa na watu wazima kadhaa wanakuwa wanamuelimisha na kumpa elimu kuhusu, kwa sababu si anakuwa ndo amepevuka anaanza kuingia huko, unaona.
Yes.
Kwa hiyo lazima watu wazima wale wakae naye chini wamwambie nini faida, nini hasara ya kuingia huko, na inatakiwa ajilinde vipi na ajitulize vipi na ajistiri vipi mtoto wa kike.
Okay.
Yes, lakini hatuna ile kupiga ngoma kama ambavyo ndugu zetu Wazaramo wanavyofanya.
Okay. Ushakuwa na rafiki yako ambaye labda akakushawishi kudanga kwamba Dahu, mbona you are looking so beautiful jamani, hivi kwa nini tusi?
Mbona wewe sasa unataka kuniingiza majangani ndugu yangu?
Hapana, it's just a story. Unajua kwenye maisha Dahu tunakutana na watu wengi sana.
Ya, kama unavyosema, kwenye maisha tunakutana na watu wengi sana na wenye tabia tofauti tofauti na makozi tofauti tofauti.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na mtu unavyoanza naye karibu unakuwa haujui huyu ni nani. Unakuwa unajua tu kwamba nimepata rafiki ambaye nitashare naye vile vitu ambavyo mimi navipenda, kumbe na yeye ana vitu vyake ambavyo anavipenda wewe huvipendi. Sasa akili ni kichwani kwako mwenyewe. Siwezi kusema eti sijawahi kukutana na marafiki wa staili hiyo, nitakuwa ni muongo. Nimekutana nao wengi, inawezekana hakuniambia nifanye, ila inawezekana alikuwa ananitengenezea mazingira na mimi niingie huko, lakini kwa kuwa ninajitambua nikajiongeza. Kuna ambao niliamua kuwapunguza, kuna ambao niliamua kuishi kutokana, yani kuishi nao, yani nacheza nao hapo hapo, siendi wanakotaka, lakini nimewatuliza.
Okay.
Umeelewa? Kwa mfano mimi na rafiki yangu siwezi kumtaja, nampenda sana, lakini kuna mtu aliwahi kunitafuta, ni ndugu yangu, yani ni shemeji yangu, aliyeniambia kwamba ni mimi usiwahi kuongea na mimi maisha yako yote kwa sababu ya mtu fulani, simpendi, ana tabia. Mimi nilikuwa sijui tabia zake. Ana tabia 1, 2, 3, 4, 5. Nilipokuja kufuatilia ya real kweli ana tabia hizo, na nilikuja yeye mwenyewe pia aliconfirm kwamba kweli kiliwahi kutokea kitu fulani kitu fulani, lakini mimi nampenda. Lakini kumpenda kwangu mimi haimaanishi kwamba napenda tabia zake au nachukua tabia zake. Ni mtu ambaye nikiongea naye vitu vingine vinaenda vya msingi. Hayo mambo yake ya ajabu hawezi kuyafanya mbele yangu kwa sababu tayari kashajua kwamba mimi Dahu siwezi kusupport. Kwa hiyo mimi na yeye urafiki wetu wa karibu ni wa mambo ya msingi. Yale yasiokuwa ya msingi yeye kule mimi kule.
Unasema usiangalie mapungufu sana ya mtu, sometimes usiangalia hata mema yake.
Yes.
Wakaenda mbali Waswahili wakasema hata maji machafu pia yanasaidia kuzima moto.
Yes.
Kwa hiyo ndio iko ambacho tunakizungumza Dahu.
Exactly. Yeah.
Unatumia hii leo?
Vileo.
Ya, mimi napiga ise.
Napiga biere.
Na namwagilia moyo.
Yes, kitu sema kumwagilia moyo. Alafu bwana walevi wajifanga wabunifu.
Ila sio sana.
Wana maneno mengi ya kishujaa.
Eti wanamwagilia moyo.
Yeah.
Ila sio sana, kidogo tu, yani kwa afya, sio too much ile kwamba eti nikose la kwa sababu nimeikosa, no, ikitokea fresh fresh, na yani
Na mzee naye anawekaweka vitu.
Okay, sawa.
hivyo.
Hivi ni kweli kwamba wanawake wakipiga mbili tatu, wakipiga vileo, wakipiga gambe ama ndo mkimwagilia moyo ambavyo mnasema siku hizi watoto mjini, miili inachangamka, damu zinakwenda mbio, mnatamani tu kuwa na baby time hiyo. Is it?
Naweza nikasema is it kwa sababu, lakini sio kwa pombe zote. Mimi naweza nikajiongelea tu mimi mwenyewe. Kwa mfano, ninajua kabisa hii pombe nikinywa inanipeleka lesi.
Ah, okay.
Yeah, najua kabisa.
Kwa hiyo kama umeshajijua yes, kwamba nikipiga hii lazima baby awe karibu, yaani baby awe prepared kwamba
Yaani mimi najua vileo vyangu. Yeah. Yes. Yes, yani yeah. Yani awe hajachoka, awe yuko fiti.
oh, lakini kuna nyingine ukipiga unajua hakuna shida.
Ah, fresh tu kulifresh, yani nachangamka changamka kiaina, lakini sio kwamba ile moto moto unapaapaa huku ndani, hapana. Lakini kuna ile yani unapiga, yani unakuwa unaipiga kwa sababu nadhani nakuwa tayari nimeshajua kinachoendelea, kwa nakuwa nishaandaa na mazingira vizuri nyumbani kwamba Mr. Hata kama nimetoka na marafiki zangu, najua nikitoka hapo namkuta baba yuko nyumbani ananisubiri.
Kabisa.
Yeah.
Kwa kumbe ule msemi kwamba sometimes vileo vinafanya miili ya kina mama inachangamka na kuhitaji majambo fulani, huwa una ukweli sehemu fulani,
Yes, lakini tena narudia na tena, sio vileo vyote.
baadhi ya vileo,
Yes, kuna baadhi ina vitu kama hivyo.
au sio? Bwana sawa, kuna message zako nyingi sana kupitia 0783 882266. Naitwa Messi kutoka Rock City, anasema jamani, mimi mpenzi wangu simu yake nashika mara chache sana, napo kwa kuangalia videos ambazo mimi sina, nikiwa sina MB, ila yeye kila akija nyumbani cha kwanza ni simu yangu hadi nakosa amani. Sitamani hata kuwa na simu jamani, nakuaje hapo? Anasema naitwa Disti Chana kutoka pande za Mwanza Buzuruga Ustawi. Mahusiano mengi yadumu kutokana na kukosekana uaminifu miongoni mwa wapenzi. Lakini pia sasa anaitwa Yo John kutoka Tanga. Asema mapenzi sasa hayadumu because hatuna uvumilivu katika mapenzi, pia tamaa inapeleka kutokudumu kwa mapenzi ya watu wengi sana. Bro, mpe sister saluti, awe mvumilivu na mwenye real love.
Ah, zimefika.
Zimefika eh?
Yes.
Asema da, nimejifunza mengi. Sister Dahu yuko vizuri sana kwenye ndoa, kiukweli ametufunza. Naitwa George kutokea Igogo, Mwanza.
Yeah. Hey, ndugu zangu wa Mwanza nawapenda, mpo wengi sana.
Yeah, asema tumsome kama ARD. Asema dada anajua anachokifanya, Mungu mbariki sana.
Amina, amina.
Lakini pia Chris mwambie Dahu aache.
Aache nini?
Eti mwambie Dahu aache uongo, ataanzaje kumpigia mumewe? Eh?
Aanze kupika, nimechoka nini namna gani?
Aanze kupika, nimechoka yani hivyo.
Yaani kama
Yeah, asema Dahu mbona kama katupanga hapa.
anatupanga hivi nini? Tutampigia simu tumuulize.
Sija, naomba nimpigie Mungu.
Tutampigia tumuulize unajua.
Pigie, pigie.
Piga tu bana jamaa nampigia unajua.
Nampigia Mungu. Mimi waga
Eh?
Na napiga simu unajua.
unipikie. Napiga,
Haina noma, haina noma, haina
Pigie bana.
asiongee, lakini nampigia.
noma.
Mm.
Na uzuri zaidi, utaweka simu karibu na hiyo microphone.
Mm.
Alafu ukimaliza mwambie tafadhali huyu mtu anaomba ongea na wewe kidogo na mimi nimsikie.
Mm. Yeah, okay.
Utaweka loudspeaker alafu utaweka karibu na hiyo mic.
Tujue jamaa kweli ana uwaga anapika.
Ilipo speaker isogezee karibu na. Bana napigiwa baby.
Usipokee, usipokee. Mume wangu vipi?
Oh.
Umeshalala?
Eh.
Ah, uko live kwenye redio hapa, nimeambiwa nikupigie kwa sababu wanataka kuhakiki vile vitu ambavyo unaongea kuhusiana na mahusiano yetu. Kitu cha kwanza wanabisha eti mimi huwa unipikii. Eti huwa unipikii babangu.
So, wanataka nini?
Wanataka wajue kwamba ni kweli mimi unanipenda kiasi kwamba nikikuomba unipikie huwa unanipikia.
Si mapenzi ya watu. Kwani wao wanachotaka nini?
Upo live, wanataka wajue kwa sababu tupo tunaongelea ishu ya mahusiano, na nikawa najaribu kuelezea vile mimi na wewe tunaishi Kwa hiyo wakasema hapana, tunaomba tukamfahamu kama kweli, yani yeye ndo atatuhakikishia kama uliotuambia ni ya kweli, ili jamii pia ijifunze kupitia nyinyi. Ndio maana nimekupigia simu. Sawa, ongea kwanza na mtangazaji hapa anakusikiliza. Shika.
Habari yako brother?
Salama za kwako?
Salama bwana, pole kwa kushtua kwenye usingizi bana.
Asante, nilikuwa bado sijalala.
Ya, tuko na mama watoto hapa bana, tulimwalika leo kwenye kipindi chetu. Tumezungumzia masuala mengi kuanzia taaluma yake ya sanaa, lakini pia of course nafikiri leo pia mlisherehekea birthday yake, tukamwimbia pia na sisi hapa kama familia yake nyingine.
Ndio, ndio,
Lakini pia final tumekuwa excited baada ya kupata historia ya kwamba mna miaka 17 kwenye ndoa.
ndio.
Kiukweli watu wengi wamevutiwa na wakatamani kufahamu nini hasa siri ya mafanikio. Ametuambia vitu vingi kiukweli, ikiwemo uvumilivu, lakini pia heshima na mambo mengine mengi sana. Sasa kuna namna akasema kuna muda hata anakuomba umpikie, labda amechoka, na kiukweli unafanya hivyo ukiwa na nafasi.
Unajua maisha ya sasa, tuseme kiufupi, mfumo dume ule ulikuwa ni zamani.
Ndio.
Kwa sasa hivi, maisha ya sasa hivi kweli ni vitu vingi kama kusaidiana. Sio kusema kwamba bwana mwenzangu nimetoka hivi hivi na hivi bwana nimechoka nini nini. Mimi hapo kwa sababu nipo nikiwa na yeye tupo hapo, kwa sababu hapa na watoto wawili. Sometimes tunaweza tukakaa hapo bwana, mimi nimechoka. Tunaamua wenyewe tunapika hapa, tunakula, tunafanya mambo yetu madogo madogo kama kuosha vyombo, naosha.
Naam.
Tuendelee na maisha. Unaona?
Sasa.
Na unaelewa? Hivi hapa na watoto hapa sometimes mimi naamua nachota maji nafanya nini na wanangu hapo.
Sasa.
Lakini yote sio kusema kwamba labda ili ananiamrisha kwa sababu ananiambia nikafanya hivi, ni mapenzi yangu kwangu kusema kwa sababu hapa sasa sina issue yoyote, ngoja nimsaidie saidie kwa hapa na pale.
Sawa.
Unaona?
Kaka.
Nafanya naendelea na mambo yangu kama kawaida.
Ya, sasa sisi bana kwa upande wa kina dada hapa mama watoto ameshawaelekeza vitu vingi sana.
Na ndio.
Hebu na wewe na kuomba kakaangu, kwa niaba ya watu unasikika live sasa hivi Tanzania nzima kupitia Kiss FM, tungepata faida kidogo kwa dakika chache kutokea kwako. Una nini hasa wanaume tufanye katika mahusiano yetu ya leo ili tuweze walau kufikia hata robo ya mafanikio ambayo wewe umefikia kwenye ndoa? Maana miaka 17 si kitu kidogo. Sisi wengine tunaingia kwenye mahusiano miezi mitatu minne chali, watu wameingia kwenye ndoa mwaka mmoja miwili chali, lakini kaka una miaka 17. Zungumza na sisi wanaume wenzio sasa, tujifunze kitu kwako.
Unajua changamoto katika ndoa zipo na inategemea mnaishi vipi, na mapito yapo madogo madogo yapo, ila uvumilivu na hulka za hapa na pale ndipo sisi tujaribu kuziangalia, kwa sababu kama sasa hivi dunia kama tuseme kama isha yani isha pita pita, yani ishaenda, yani kama ipo ukingoni.
Okay.
Sasa msipojiangalia na tamaa tamaa za hapa na pale, unaweza kushindwa kufika sehemu ambapo unapotakiwa kwenda.
Naam. Okay.
Sasa ukiwa kama unatambua kusema kwamba wewe ni nani katika jamii au ni nani katika familia, ndio hilo, kwa sababu unaweza ukawa wafika sehemu unafeli, unaacha watoto wanahangaika au unarukaruka huko, kwa sababu naelewa mimi ni mwanaume bwana, unaona. Sasa haya mambo ndio maana naamua yani kama ya tunawafumbia macho, naamua yapite, sisi tuendelee na mstari ule ambao tulikuwa nao toka kitambo, unaona. Sasa haya mambo kwa sasa, yani tuseme uvumilivu katika ndoa ndio hivyo. Na ukiangalia jamii nyingi sasa hivi kama dada zetu hawa wanatembea uchi, wanafanya nini, lakini unaangalia unasema hii dunia ilipo sasa hivi yani imefika sehemu ambapo yani ipo ukingoni.
Naam. Naam.
Sasa na wanaume tusipokuwa makini na kujiangalia, unaweza ukaona mwenyewe unaingia katika sehemu ambapo hapastahili.
Sawa sawa.
Sasa hivi vitu mnajiangalia, mmetoka wapi na mnaenda wapi.
Naam.
Na ndio maana ukiangalia sasa hivi ndoa nyingi unashangaa, inaweza ukashangaa inafungwa asubuhi, jioni imeisha, watu wanaachana, wanaendelea na maisha mengine.
Lakini mkiangalia mlikotoka na mnakoenda na mlichotaka kufanya ni nini, ndio mnarudi katika msimamo wa maisha halisi kwamba tulikotoka ni wapi.
Sure. Mm. Naam.
Sababu tusipende sana kukopi vitu vya mjini, wakati tunashangaa watu wametoka vijijini huko, tumeangalia bibi zetu mpaka babu zetu wamezeeka na babu zetu, lakini shida ndogo ndogo zile wanapitia, lakini bado wapo wamesimama hivi.
Naam. Mm.
Sasa iweje wewe leo unakuja mjini unapotoka na vitu vidogo ambavyo vitu vinavyoweza kusivika, ni kwa sababu bwana hapa naepuka tu. Unaona?
Naam.
Ila kwa hili namshukuru Mungu, mimi na mke wangu kwa sababu tunapendana na watoto tunawapenda na wanatuelewa.
Naam.
Unaona? Hatunaga mambo mengi yani.
Sawa, kingine bana,
Naam.
Dahu pia anafanya sanaa ya maigizo.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wanahoji hivi, mara ya kwanza kabisa anakuambia kwamba anaingia kwenye tasnia ya uigizaji, tasnia ambayo madada walio wengi huko hawapewi heshima inayostahiki kwa sababu ya kuaminika. Wanafanya matendo mengi sana machafu, although ukweli wanaujua wenyewe walio ndani ya tasnia. Kwa mara ya kwanza inakuja kwako hii, ulipokeaje?
Kupokea, nilipokea kwanza kwa sababu kila kitu huwa kinaanza kwanza, tuseme mtu hakurupuki.
Mm.
Kuna ile neno la kwanza ambalo anaanza kuongea na wewe kusema bwana hapa nataka natamani nifanye hivi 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 na hivi. Umeona? Sasa unaanza kwanza, yani hapa unaanza kujenga kwanza kisaikolojia.
Mm. Mm.
Na katika sanaa unaelewa kabisa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kimaadili kama tunakuwa kama tunapishana.
Ndio, hayako sawa. Eh.
Ndio. Sasa unapoingia kule ukifanya kile ulichoenda kukifanya, ulichokifuata, mwenzio hawezi akadoubt kusema kwamba kwa sababu tulishaongea. Ila ukifika kule ukaanza kufanya kinyume na kile, ujue ukirudi naweza kaanza kukuuliza bwana, makubaliano yetu ilikuwa ni 1 2 3.
Mm.
Naona mbona hapa kama mipaka inazidi.
Mm.
Vipi? Umeona?
Sasa.
Sasa inakuwa yani ni vitu viwili tofauti. Sasa kama mtu ameingia kwenye tasnia hiyo alafu anakuwa kama katika makubaliano hajakiuka,
Mm.
unaweza kumruhusu mwambie bwana endelea.
Naam.
Umeona? Ila ukiona anakengeuka kwa sababu bwana anatoka katika ile issue ambayo mlikuwa mmepanga, mwisho wake unaweza kumwambia bwana, huku kuelekea naona mwenzangu yani sikuelewi yani.
Mm. Okay.
Umeelewa? Sikuelewi. Lakini ukiona bado ana msimamo wake ni mzuri, unamwelekeza. Ila ukiona haelewi inabidi upige stop, mama, ulipofikia panatosha.
Sawa, hivi eh,
Kwa mwisho wake yani nitakuwa nalaumiwa mimi niliyekuruhusu.
ndio.
Umeona? Katika jamii hawaangalia kusema kwamba mbona mmewe kaamua kujiachia huru sijui na nini. Huwa hawajaji nyuma huku, nyinyi mmefikiria nini mpaka imefika hapo, mliongea nini mpaka wewe huyo anaingia kufanya hivi.
Mm.
Huwa hawalifikirii hilo, wanaliangalia lile lililotokea kwa muda huo.
Mm.
Unaona?
Yeah. Hivi huwa unashika simu yake?
Kwa hiyo na ni mimi
Eh.
simu kwa kweli kwa kipindi hiki huwa sifuatilii sana mambo ya simu mimi.
Okay. Lakini vipi yeye anashika simu yako?
Kwa sababu muda naam.
Yeye simu yako huwa anashika?
Ni mara chache.
Okay.
Hatunaga ile mazoea kwa sababu bwana wewe vipi hivi hivi na hivi, hatunaga. Yaani labda mtu kapiga simu ni yeye yupo hapo, anaweza kapokea, akasema bwana vipi? Bwana nilikuwa naulizia mtu fulani yupo.
Mm.
Fresh. Na yeye anaweza nikapokea simu yake bwana. Kwa mtu bwana yupo busy kidogo au anaoga au yupo vipi?
Mm.
Sawa nashukuru. Poa, tunamaliza kwa design kama hiyo. Ila nasema ukipekua sana vitu vya ndani unaweza ukashangaa ukashindwa kufika sehemu unapotaka kwenda.
Eh. Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana kwanza kwa muda wako na tumepata elimu kubwa sana kutokea kwako ise.
Nashukuru.
Aya, uendelee kupumzika bwana. Bado tuko naye hapa Dahu, nafikiri tuna kama dakika 15 tumalize.
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo unaweza kumuuliza kama hatakwambia yuko wapi.
Nashukuru.
Aya, asante sana. Aya, mwage vizuri, mwage mume wako.
Baby, namalizia afu nitakupigia navotoka.
Hapo.
Asante, bye.
Bwana Tifu, mimi nimeishiwa pumzi. Ese
Nimemweza leo.
Tifu,
Niambie mzee.
mzee, mapenzi hatuyawezi haya.
Yaani unajua plus yaani nimejifunza vitu vingi sana kupitia brother yetu, shemeji yetu huyu.
Brother.
Kweli kuna haja ya kubadilika sisi kama wanaume.
Sure.
Yaani ifike wakati swala la kumfulia mwenzi wako, swala la kufanya usafi wa nyumba, lio ni jambo la kawaida. Ila kuna shida moja. Kuna kauli. Unajua kuna kauli zingine hata mimi ukiniambia hebu fanya kitu fulani, yaani kuna zile kauli ambazo za kishujaa mimi siwezi kufanya. Lakini ukiwa na lugha ambayo wanaita polite language, lugha fulani hivi ambayo baby 1 2 3 mtu anafanya.
Yes.
Baba.
Ila kuna watu hawajui kuongeza lugha plus, hapa ndo kunakuwa na shida.
Kabisa.
Sio umeelewa vizuri, lakini kuna haja ya sisi kama wanaume kujifunza kuwasaidia wake zetu, wenza wetu. Kuna muda na unajua sio magurudumu, mwanamke sio gurudumu, kuna muda anachoka. Au unasemaje DAHUU?
Ni kweli.
Kwa hiyo anapochoka kuna haja ya kumsaidia kama mwanaume. Sio unapomsaidia unaonekana labda wewe umebwege au wewe hujielewi, umenyunyizwa. Sidhani kama iko sawa hiyo.
Na
Bwana sema hai jamani, huyo mwanaume jamani, kuosha vyombo kabisa na kupika mara kufua, du bwana ndo kwanza. Asema ni kabila gani sisi kwetu ukifanya vitu kama hivyo, anavyofanya mwanaume mwenzetu lazima watasema kalishwa shutama ama limbwata.
Umesikia balaa hilo?
Asema kesha kuwa, asema kusema ukweli, kama ndo mahusiano ya dumu yako vile, mimi nimesha feli tayari, siwezi.
imani.
Aitwa Abeli kutokea Mwanza.
Umeona balaa hilo? Yaani wanaume wengi ni shida kufanya hivyo.
Unajua, labda tuseme kitu kimoja, watu wanashindwa kuelewa mapenzi. Mapenzi sio kwamba mimi umenioa umenifanya pale nyumbani kwako kama kibarua, msichana wa kazi, umenielewa?
Okay. Mtumishi yani.
Yeye mtumishi, kwa sababu ukitaka kuangalia kama ingekuwa ni hivyo basi ungekuwa unanilipa mshahara, mimi si mtumishi.
Lakini sikatoa mahali.
Mwisho wa mwezi, mahali ni masuala ya ndoa. Ndoa sio utumwa, umenielewa? Ndoa sio utumwa. Ndio maana kama unanielewa mwanzo nilisema kwamba ndoa ina mahusiano yanabeba vitu vingi sana.
Ndio.
Ukiona kwamba mwanaume eti anasema kwamba sijui kumsaidia mwanamke wake, sijui ataonekana atachekwa, sijui ataonekana, huyo bado hajamweka hapa mwanamke wake.
Ila mimi siwezi bana, mimi plus siwezi
Umeona?
Bana, anyways, dakika ni ya 50.
tu. Siwezi.
Of course tumesalia dakika kama of course 5 6 hivi. Lakini pia tukumbushe wale ambao walikuwa na changamoto mbalimbali za kiafya, jamani, kuchekiana moja kwa moja na Dr. Fahim kupitia 0744 lakini pia 66 44 44. Wakazi wa Dar es Salaam na maeneo karibu kama vile Kibaha, Pwani pamoja na Mkuranga, mnakaribishwa sana kuja hapa Kinondoni Studio ambako sisi tunapatikana ili muweze kujiandikisha mpate tiba ya changamoto katika mifumo ya uzazi. Unaweza kuja hapa tukawasiliana kupitia 0754 23 66 77, kupitia 0754 23 66 77. Karibuni sana, of course kutuchia kwenye hiyo namba, tutakuelekeza namna ambavyo unapaswa kufanya ili uweze kujiandikisha uwe miongoni mwa wale ambao watakaopata tiba katika changamoto za mifumo ya uzazi. Bwana, hatujaishia hapo bado. Anasema jamani, naomba namba hiyo dada nishauri zaidi katika mahusiano na mambo mengi, mimi natamani tena ningekuwa ndo yeye. Jamani, njoni Instagram, nani Instagram ni hivi.
Instagram dahu_sweetie, dahu_sweetie. Ukija pale kuna namna unaweza tukazungumza, unajua, lakini msimdimu kwenye mambo yenu ya kipumbavu pumbavu, kwa sababu kama mlivyosikia nampenda sana mume wangu, sina hata mpango wa kuwa na kamchepuko, wala sihitaji mzee wa kula mali zake, sihitaji kibenteni cha kukilea.
Yaani una true love.
Mume wangu mimi yuko full package.
Bwana huyu anasema Kutokea pande za Arusha sana Wahare sema mpe gwara huyo dada na mume wake aisee. Hongera sana maana miaka 17 sio mchezo. Na waombea dua wadumu katika ndoa yao na uzao wao mwema zaidi ya hapa.
Amina, nimepokea.
Yes, anasema hongera sana dada, anaitwa Rama B kutokea Mbeya.
Asante ndugu yangu.
Dada yako kabisa huyo. Lakini pia huyu anasema kaka B, huyo dada kanigusa story ya maisha yake kama ya kwangu. Mwenyewe na miaka 17 kwenye ndoa, so kanitia moyo sana, nimefurahi. Naitwa Mama Love na kutokea pande za Mwanza.
Asa Mwanza, Mwanza nitakuja kula sato ese.
Asema bwana, watu wengi wanaomba namba yako, washauri vitu vingi. Jamani, nendeni Instagram huko mtaongea naye. Filimon kutokea Da anasema kweli dada anasema kweli kwa wadada wa sasa hivi wanapenda watu waliowazidi umri sana. Mimi nilikuta hivyo hadi nikahisi na gundu sana na mpenzi wangu. So vijana wengi ndoa hazidumu, wanaingia kwenye ndoa na mawazo ya tamaa. Asante. Bana, text nyingi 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 sana tuwezi kuzimaliza, lakini asanteni wale wote ambao wameziandika, na kikubwa Dauba na watajie tena page yako ya Instagram.
Jamani, Instagram natumia dahu_sweetie, labda niwatajie spelling moja moja kwa kuwasaidia. DAHW_SWEETIE, Dahuu Sweetie. Usisahau kuweka underscore. Au ukiona uwezi andika Husna Mtamike. Ukiandika Husna Mtamike hata Instagram itakutolea, lakini pale ukiona Dahuu Sweetie ndio hiyo hiyo. Au unaweza ukani DM Facebook Husna Mtamike kule ukaniomba nini page nini jina la page yangu ya Instagram nikakupa, kama unaona huku ni ngumu kukariri. Yes.
Bana, sawa, mimi nafikiri kuna mengi tumejifunza hapa. Sasa kwa kumalizia, mzee, una wito gani kwa wanaume?
Mimi basi nafikiri tumemsikia shemeji alichozungumza, na wanasemaga mwenye sikio kasikia. Kuna haja ya kubadilika.
Yes.
Ingawa mimi upande wangu bana niongee tu kweli bana, pesa mimi bana kuosha vyombo, kufua, sijui uniambie nikupikie, weka hata mfanya kazi, mimi siwezi bana. Mimi kama mimi naona kama siwezi upande wangu.
Samahani bana.
Ila wenzangu fanyeni, ila kwa
Subiri, Tifu. Hauna uwezo wa kumlipa mfanyakazi. Mke wako anaumwa ama amesafiri ama amerudi na kabisa katika hali ya kuchoka kiasi kwamba hawezi hata kujiongeza. Hivi huwezi kuguswa hata kidogo ukaingia na roho ya huruma kwamba ngoja nitimize jukumu hili kumsaidia mke wangu?
Maybe.
Bwana, mimi napika kwa sababu of course kwa mimi ni mbadi sana jikoni. Yani miongoni mwa watu ambao walibahatika kupita pita kwenye masoto yangu waga watoki. Wazo kaniomba ukanipangia session, wewe mzee mwenzangu inakuwaje? Kwa hiyo mimi nadhani katika mahusiano ifike time tuondoe hizi mindset mbaya kichwani mwetu.
Yes.
Ndio.
Tuamini kwamba kazi za kwenye nyumba si za mwanamke pekee, ni kazi zetu zote.
Kweli.
Kusaidiana ni jambo la msingi na kiukweli mapenzi yanahitaji hizo assistance. Ifike time tusaidiane. Hivi katika hali ya kawaida mwanamke ametoka kazini amechoka, unahitaji akupikie, unahitaji akufulie, unahitaji mwanamke asafishe nyumba, afu mwanamke huyo pia tena aje akupe haki yako ya ndoa. Hivi akifeli sehemu kwenye performance utamlaumu nani?
Na hapo sasa
Ifike time Tifu tubadilike. Muone mwenzako ametoka kazini amechoka, mwambie mama umechoka, pumzika. Babangu pika, safisha nyumba, osha vyombo, mwamshe, mwandalie maji akaoge, amerudi, fanye massage kidogo, mshtue akapate chakula kama ni cha usiku. Afu ifika muda, shtua kuomba mambo yako. Utanishukuru sana Tifu.
fika muda na yeye awe chakula chako.
Okay, nitajaribu.
Utanishukuru sana Tifu.
Nasema hivi, nitajaribu kufanya hivyo.
Yeah.
Lakini sio mwendelezo basi iwe
Alafu unajua kuna vitu Tifu unaweza kufanya vikakuachia alama kwenye mahusiano. Let me tell you something.
Okay.
Mimi kuna nyakati nilikuwa natamani, of course mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wanatamani kufanya vitu vingi sana kwa wapenzi wao. Yaani nahitaji kumprove mke wangu kuona kwamba jinsi gani nampenda. Lakini kama nilivyosema, mentality za wasichana wengi wanaamini kumpa pesa ndo kumpenda, which is not true.
Kumpenda.
Sasa basi, sisi ambao hatuna pesa ama tuko na uchumi wa kati, tufanye vinavyowezekana bro. Manake ni nini? Mimi mwanangu asikwambie mtu.
Mimi waga sometimes naweza nikatenga kuamua kufua vitu ambavyo wengine hata hamvioni. Kwa maana gani? Unajua ukizungumzia kufua unazungumzia kila mtu anazoea hey, blouse no. Fua vitu ambavyo mtu anaona kweli umevalue. Fua nguo ya ndani ya mwenza wako bro.
Yes.
Hivi unajua wanaume huwa wanawaheshimu sana wanawake wale ambao wanakuja magetoni na kufua boxer na zile vest.
Tena fua.
Kama usha kunotice, basi na wanawake nao wanamheshimu sana mwanaume anayekwenda kumfulia sidiria pamoja na chupi.
Ndio. Ndio.
Bro, hebu tuweke alama hivi vitu sio wengi wanafanya. Hebu ifike time, unajua let's say doni yote ambayo unamjua wewe, mtu ambaye ana pesa zake hawezi kutenga muda huo. Lakini ukose pesa bro, ukose hata moyo wa huruma kumfulia mwenza wako nguo ya ndani. Like seriously Tiff.
Kakaangu hapa mpenzi wake kala hasara, mke wake kala hasara. Sababu mimi naamini sisi wanawake vitu vidogo vidogo vinatujenga sana. Hivi mimi leo nimerudi nimekuta umefua nguo zangu za ndani umezianika hapa.
Kabisa, kabisa, yeah.
Kuna kahali na kafeel.
Unajisikia
Yes.
Yaani hata kama nilikuwa nimechoka kukupa
burudani kabisa.
Yeah.
haki yako,
Unaona maneno haya.
Ah.
yani sipindui.
You deserve bloody. Anyways, jamani, timu yetu imekata. Asanteni, asante Dahu. Lakini pia asante kwa Tifu, asante pia kwa kila mmoja amekuwa tufuatilia kupitia YouTube channel na wale walikuwa tufuatilia kupitia frequency za kawaida.
Okay.
Asanteni sana sana sana. Hii ilikuwa ni Kiss Lovezone. Mimi naitwa Bplus, kwa niaba ya wote pia shout out kwa kile producer Helman Kiwil. Muda wetu umekata. Huyu anaitwa Mocco Genius anakuambia napendwa. See you Jumatatu mzee. Tunafunga shule.
Haina noma, haina noma.
Inshallah.